Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hey, mambo vipi mtazamaji YouTube channel yetu? Karibu tena kwa mara nyingine. As I told you before kwamba nitakuletea story kuhusiana na Juma Jux pamoja na Huddah the Boss Chick kutoka pale nchini Kenya. Sasa kama ambavyo nilikuambia kwamba kuna mafaili ambayo yamenifikia mezani kwangu kwamba Juma Jux na Huddah wapo in love. Sasa nimekusanya mafaili yangu nikasema si mbaya nije nikupatie taarifa ambayo ipo na uweze kujua nini kinaendelea kati ya Juma Jux pamoja na Huddah the Boss Chick kutoka pale nchini Kenya. Sasa taarifa kamili iliyopo ni kwamba Huddah na Juma Jux ni watu ambao kwa sasa tuhesabu mengine. Tutarajie kupata mtoto kutoka pale 254 au tarajie kupata kitu chochote kile kutoka pale nchini Kenya. Kuna baadhi ya picha zimetrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii zikimuonyesha Huddah akiwa pale Zanzibar kwenye hotel moja hivi, lakini ukitazama zile video na picha za Huddah ukatazama na video na picha za Juma Jux, kuna kitu kikubwa sana ambacho kinapatikana pale kati, ni kwamba wapo location moja. Juma Jux amekuwa akiposti baadhi ya picha zake akionyesha yupo katika hotel moja ambayo inaitwa Melia iliyoko pale Zanzibari, lakini Huddah pia amekuwa akiposti katika Insta story yake naye akionyesha yuko Zanzibari pia, lakini yeye kwa upande wake anajifanya kama haandiki ile location ya hotel, yeye anaandika yupo Zanzibari, Tanzania, East Africa. Picha zake nyingi amekuwa akiandika hivyo, lakini Juma Jux ameposti picha akiandika yuko Melia Zanzibari. Ukitazama mandhari aliyopo Juma Jux na mandhari aliyopo Huddah the Boss Chick, kuna kitu kikubwa sana ambacho kinapatikana. Wana chemistry fulani hivi katika mandhari yao, yani mazingira na maanisha pale ambapo alipo Juma Jux na alipo Huddah kuna kaukaribu fulani hivi. Kwanza tutazame kupitia miti ambayo amesimama Juma Jux hapa. Kuna huu hapa mti ambao unaonyesha kwa kama unavyotazama kwenye picha hapo ni mnazi. Unajua Zanzibar ni sehemu ambayo ina minazi mingi. Alafu na hii sehemu ambapo ameegemea Juma Jux kama kwenye gogo fulani hivi tunasema mstimu, ndipo hapa alipo Huddah ameposti pia katika Insta story yake. Maua pia yanafanana, miti hapa inafanana. Sasa Jux akatisha zaidi, hata nguo aliyovaa hapa kwenye picha ikataka kufanana kidogo na miti na maua ambayo iko maeneo hayo katika hoteli hiyo ambayo inaitwa Melia iliyoko pale Zanzibari. Sasa bwana, wajuzi wa mambo wakajiuliza nini kinaendelea kati ya Huddah na Juma Jux. Ni kwamba alichokisema Huddah huko nyuma ameamua kukitimiza, au aliamua kutafutana na kuweza kufanya mambo yao mazuri tu ili waweze kututengenezea kaanti. Tunafahamu Juma Jux hajawahi kupata mtoto lakini pia Huddah hajawahi kuzaa, ni miongoni mwa wadada ambao hawajawahi kuzaa. Sasa kuna chemistry inatengenezwa hapa, tunatengenezewa mtoto fulani hivi wa Kitanzania mkali ila Jux anatisha jamani. Diamond Kenya, Alikiba Kenya, Jux naye anaenda Kenya, sijui nani Kenya. Jamani, hawa wa Kenya wanawapa nini? Sasa mnataka dada zenu wa Tanzania wakaolewe na nani? Yaliyomkuta Alikiba kutoka Kenya, Jux naye anataka kwenda hapo hapo Kenya. Haya, si yetu macho. Sasa tutasemaje jamani, kama wao wameamua, si tusemeje? Tunabaki tu kutazama kinachoendelea, lakini zaidi baadhi ya watu mbalimbali wameweza kuangalia wakasema hapana, hebu tuzungumze vizuri. Hii location bwana kama inazingua hivi, location ina shtua shtua. Jux amekuwa akiposti baadhi ya picha akiwa katika maeneo hayo, na kuna picha zingine yuko na washikaji zake tu pembeni hivi amepiga nao picha. Lakini Huddah mpaka siku ya leo kuna baadhi ya video ambazo amekuwa akiziposti na kuna video zingine ni video ambazo hatuwezi kuziweka hapa kulingana na vile ambavyo unajua Huddah alivyo. Kwa hiyo amekuwa akiposti kwa hapo hotelini, na ukiangalia kabisa hiyo video ambayo ameposti leo Huddah ni sehemu ambapo Jux muda mfupi uliopita ametoka kuposti picha amesimama katika maeneo hayo. Kwa hiyo ni moja kwa moja wameamua kuonyesha wako in love na wametoka vacation kwenda zao Zanzibari kupumzika kwa siku mbili tatu maybe. Sasa kitu ambacho pia kimeleta utofauti na baadhi ya watu wakasema hapa kutakuwa kuna jambo. Nimewahi kutazama interview moja ya Huddah the Boss Chick akizungumza na akaulizwa, wewe kwa Tanzania labda ni mtu gani ambaye unatamani ungedate naye kwa mwanaume ambaye labda unamuelewa kidogo? Huddah hakusita kusema, sio kama wanawake wengine angesema bwana wewe Tanzania hakuna mwanaume mzuri sijui nani, lakini yeye alisema kabisa, alisema mimi kwa Tanzania namuelewa sana Juma Jux. Wakamuuliza kwa nini, akasema oh, Juma Jux anajua kuvaa. Kiukweli ni dhahiri kwa upande wa kuvaa Jux anaua sana. Kwa baadhi ya Wasanii wengi wa Tanzania, wengi wao kwenye swala la mavazi huwa wanachagua sana tu, hawajui kupangilia mitoko. Kwa hiyo Juma Jux ni mtu ambaye akivaa suti unasema kweli, akipiga jeans unasema amepiga jeans, akipiga raba, akipiga track, nguo yote ambayo anavaa huwa anakuaga vizuri kabisa na anapendeza. Kwa hiyo tunasemaga ni wale watu ambao wana damu ya kupendeza, yani kitu chochote kile ambacho utaweza kuweka katika mwili wake kinakaa, tunasema ni enga. So unajua enga, ukienda kuchomeka nguo, sijui mkoba, sijui kitu gani, chochote kile kitakaa. Kwa hiyo ndivyo alivyo Juma Jux katika upande wa mavazi. Kwa hiyo Huda alipoulizwa akasema ya mimi namkubali kwa sababu anajua kupendeza, anajua namna ya kupangilia mitoko, lakini pia ni mwanaume fulani ambaye ana kifua fulani cha kuvutia. So unajua Jux ana kifua fulani hivi cha kuvutia. Kwa hiyo miongoni mwa vitu hivyo ambavyo Huda aliviorodhesha kwa Jux yaweza kuwa ndo vimefanya ukaribu wao umeweza kusogea sana mpaka kuwa zero distance na kuamua kwenda wote Zanzibari vacation, kupata mawili matatu, kupata wanasemaga nini ile kunywa juisi ya madafu, ile juisi fulani amazing ambayo kwa wingi inapatikana kule Zanzibari, kwa sababu Zanzibari kuna minazi mingi sana. Lakini kitu kingine ambacho watu kimewaacha midomo wazi na kusema kama ni kweli wako in love na wameamua kwenda wote Zanzibari, vipi kuhusiana na Yika? Kama ambavyo unafahamu, baada ya Jux kuachana na mwanadada mrembo kutoka hapa nchini Tanzania na kuwa namzungumzia Mrs. Rotimi Vanessa Mdee Vimani Vimtonyo, Juma alionekana kuwa kimahusiano, kutoka kimahusiano na mrembo kutoka kule Thailand na kuwa namzungumzia Nayika. Na Nayika amekuja kama mara tatu hivi hapa nchini kwetu Tanzania toka Vanessa na Jux walipoachana, na hata Jux juzi tu tulimuona alikuwa naye kule nchi moja ambayo alikuwa ameenda Bidazen, akaenda Malaysia. Alikuwa Bidazen, alikuwa yule anaitwa Edward Nyerere ambaye ni mjukuu wa Nyerere ambaye amefunga ndoa mwezi mmoja uliopita, na washikaji zao wengine kama ulimuona yule Jimmy Chansa pamoja na Vera Sidika walikuwa kule Malaysia. Kwa hiyo hata Jux pia alikuwa na Nayika kule Malaysia. Sasa watu wanajiulizaje? Ina maana muda huu mfupi wame break up na Nayika mpaka ameamua kuja Zanzibari na Huda, au ni vile kwa sababu Nayika haelewi Kiswahili alafu hajui ni nini ambacho kinaendelea kati ya Jux na Huda, ndio maana labda Jux ameamua kumpiga Nayika matukio. Lakini sasa moja kwa moja kupitia kwa Watanzania, na imani Nayika atakuwa ameshajiongeza, kwa sababu Watanzania wengi sana wamelibebea bango tukio hili na kusema kwamba jamani, Jux mtoto wa watu sijui nini na nini. Kuna mtu mmoja anaitwa Juma Lokole kule Instagram anamuitaga Nayika Mwajuma Machu. Kwa hiyo akanasema hey, afadhali Mwajuma Machu amepigwa matukio. Nadhani lile neno la pale mbele utakuwa unaongeza hivyo tu, kwa sababu ni maneno fulani ambayo Juma Lokole haonagi ajabu kuyaandika kule Instagram. Kwa hiyo moja kwa moja yeye amefurahia kuona Mwajuma anayepigwa tukio, sijui amemkosea kitu gani, lakini moja kwa moja Juma Jux na Huda wameamua tu kuona haiwezekani bwana, we Huda unanikubali, mi pia nakukubali. Jinsi unajua Huda ana kiumbo fulani hivi matata. Huda alifanya plastic surgery kwenye mwili wake, si yeye yule Huda. Na Huda alikuwa ni binti fulani ambaye ukimwangalia before na sasa hivi kuna vitu vingi sana ambavyo utaviona vimeleta utofauti, kama vile ambavyo Vera Sidika alifanya plastic surgery. Afu sijui kwa nini Wakenya wanapenda kufanya plastic surgery. Kwa Tanzania sijaona wengi ambao wamefanya hivyo. Watu wanasemaga labda Queen nani yule Posh Queen pamoja na Sanchi, lakini ukiangalia wale ni kama zile original zao. Ukimwangalia Sanchi World unaona kabisa namna ambavyo hata mama yake alivyo, it means kwamba ni origin yake. Kwa hiyo Wakenya hii kitu mtatuambia ndugu zetu wa Kenya, kwa nini mastaa wenu wengi wanapenda kufanya plastic surgery? Kwa hiyo Huda pia alifanya, akatengeneza kile kiumbo chake ambacho unamuona yuko nacho, zile pimples zake, na kuwa nazungumzia maziwa yake pale alivyosimama vizuri, ni plastic surgery ambayo aliifanya. Kwa hiyo mbali na Huda kufanya plastic surgery, hata mpenzi wake na Juma Jux Nayika pia unafahamu ni mtu ambaye pia alifanya plastic surgery huko nchini kwao Thailand. Nayika aliweka makalio, lakini pia ametengeneza kile kibode chake kama ambavyo unakiona. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba dhahiri Juma Jux alikuwa anatamani kupata watu kama hawa ambao wana vikalio vikubwa vikubwa, ila tu Vanessa sijui alikuwa amempa nini, kwa sababu Vanessa mwenzangu na mimi si unajua zile. Kwa hiyo moja kwa moja alivyoachana na Vanessa ameanza kutoka kwa mabinti ambao wamefanya plastic surgery kama vile alivyo Huda as a boss chick, lakini pia Nayika na hata wengine tusiofahamu tutakuja kuwajua huko mbele baadaye. Lakini muda huo Juma Jux anaendelea kuenjoy na wadada wake ambao wakubali sana Huda. Kwa upande wa Vanessa na Rotimi, mahaba kama yote wameendelea kujipostisha huko Instagram, na mpaka imefikia hatua Rotimi amewashangaa Watanzania na kusema ndio nchi pekee duniani inayoongoza kwa watu kufuatilia maisha ya watu, na maanisha umbea. Kwa Hiyo Tanzania, Rotimi amewavulia kofia na kusema aise, Watanzania mmetisha kwa kufuatilia maisha ya watu katika mitandao na kuweza kuyafanya kama umbea, na umbea umegeuka ajira kwa baadhi ya Watanzania. Lakini pia Vanessa Mdee ameonekana kuchukizwa na baadhi ya Watanzania ambao wameonekana kumwandama mpenzi wake Rotimi na kusema kwamba very soon ataweza kurudiana na ex wake mwanadada fulani ambaye ameonekana katika video tofauti tofauti akipostiwa na baadhi ya peji za wambea kutoka hapa nchini Tanzania, na mpaka Vanessa akadropisha comment ambayo alisema hata mama yako alikuwa na ex wake kabla hajakutana na baba yako. Kwa hiyo ni baadhi ya comment ambazo Vanessa ameonyeshwa kuchukizwa nazo, na mpaka amejikuta comment ambazo watu wengine wamezichukulia kama ni hasira, na watu wakasema kwamba atakuwa amemiss Jux na zile bata ambazo alikuwa nazo, that's why amekuwa ni mwenye hasira. Mimi sijui inakuaje, lakini kubwa zaidi story ya Huddah the Boss Chick, Huddah Monroe kutoka pale nchini Kenya 254 pamoja na ndugu yetu Juma Jux kutoka hapa nchini Tanzania wako in love. Jamani. Mambo ni mengi, muda hautoshi. Mimi naitwa Tuma, endelea kufuatilia YouTube channel yetu, usikose kusubscribe, na kwa ambaye bado hujasubscribe, bonyeza alama ya kengele ili ukawe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Waweza kunifuatilia kupitia Instagram page yangu natumia @FatmaSinda. Karibu ku comment, ku like na kushare kwa story mbalimbali. Good day.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.